Habari gani mtazamaji wa Clouds TV? Karibu kwenye ulimwengu mpya wa afya. Ulimwengu ambao utakupa wewe nusu saa nzima ya kufahamu huo mwili wako ulivyo na afya yako kwa ujumla. Ulimwengu huu mpya unakupa wewe fursa ya kufanya kwa vitendo ile kauli yetu ya mtu ni afya. Hii ni sehemu ya kwanza kabisa ya msimu wa kwanza wa Afya Check. Msimu huu mpya unakuletea wewe mambo mazuri kabisa kuhusiana na afya yako. Afya Check yetu hii itatupa nafasi ya kutazama afya zetu kwa nusu saa nzima, na tutahakikisha tunaenda moja kwa moja kwa wale wote ambao wana majibu sahihi ya maswali yetu ya kiafya, pamoja na namna mbalimbali ambazo tunaweza kufanya kuhakikisha kile kitu kigumu kuliko vyote kwenye afya yako kinakuwa kirahisi zaidi kuelezeka. Kwa kuanzia basi msimu wetu huu wa kwanza, tumeenda moja kwa moja na kuangalia afya ya mzazi au afya ya uzazi. Na kwa maana yake ni kwamba sasa hivi tunachukua maswali yenu mlioyauliza, yale yote ambayo yanahusiana na afya ya uzazi, na kwenda kwa wataalamu mbalimbali wa afya ya uzazi kuweza kukupatia wewe majibu ya maswali yako ambayo umeyauliza. Nusu saa yetu ya Afya Check itatupatia sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza tumeipa jina la Afya Check maswali na majibu, ambapo hapa si tunatoka moja kwa moja hapa tulipo mpaka kwenye mitaa mbalimbali ambapo kunapatikana hospitali na wataalamu mbalimbali wanaoweza kutupa majibu ya maswali yetu ya kiafya. Tunakupa wewe nafasi ya kutuuliza sisi maswali, alafu hayo maswali utakayotuuliza yatatuhamisha sisi tuende kushoto, kulia, nyuma au mbele kumtafuta mtaalamu ambaye atawapeni majibu. Hii ni sehemu ya kwanza ya Afya Check. Sehemu ya pili ya Afya Check inakutoa wewe sasa hapo ulipo, alafu tunakupeleka moja kwa moja darasani ambapo sisi tulienda kusoma. Kwa kifupi tunakupeleka darasani, na sisi tumeipa jina tukaita Afya Check Darasa. Afya Check haitoishia tu darasani, ila itakutoa hapo tena na kukupeleka sehemu nyingine, kwa sababu sisi kazi yetu ni moja tu, kujaribu kukuweka kwenye mazingira ambayo wewe utaweza ukatawala hayo mazingira yako na kuhakikisha afya yako inabaki 100%. Hivyo basi tutakutoa hapo tena darasani na kukupeleka mpaka mtaani kwako, huko unakoishi wewe, ambapo tutakuonyesha vitu ambavyo tunadhani sisi ndivyo vilivyosababisha afya yako kila siku ikawa inaleta changamoto. Hii ni Afya Check Mtaani, ni sehemu ya tatu na ya mwisho ya kipindi chetu ambayo inafanya kitu kimoja tu mahususi kabisa, nacho si kingine bali ni kujaribu kuangalia mazingira yetu na afya zetu, tukikaa zaidi kwenye swala zima linaloitwa afya ya jamii. Tunatambua kwamba mtu ni afya, lakini pia mtu huyu hawezi kuishi tu hivi hivi. Kuna mazingira yaliyotuzunguka yanayozunguka mtu huyu. Kwa hiyo sisi tunaenda kwenye mazingira haya na kuhakikisha kwamba tunakuambia yale yote ambayo tunadhani unatakiwa uyafanye ili uweze kujilinda na afya yako. Usipate maradhi, uendelee kulitumikia taifa lako, uendelee kukuza uchumi wako na uendelee kupambana na umaskini ambao mpaka sasa tunatambua unatuumiza kweli kweli. Karibu kwenye Afya Check.
Jue afya yako.
Maswali ya kwanza kabisa kutoka kwako kuja kwetu kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya maswali na majibu yalitupeleka moja kwa moja mpaka kule Mbezi Beach kwenye hospitali ambayo inaitwa The Doctors Plaza pale Mbezi Beach, ambapo tulikutana na mtaalamu wa afya ya uzazi kwa kina mama, namzungumzia Dr. Victor Bakengesa. Dr. Bakengesa alitupatia majibu yote kiutaalamu sana, na majibu yake yalikuwa kama ifuatavyo.
Kwenye uhusiano kati ya siku au masaa au wakati gani ambapo mwafaka wa kufanya hii tendo la ndoa na mahusiano ya mapacha, kwa kweli hivi vitu ambavyo ni bado si kweli kisayansi. Ni kupata mapacha, kwanza lazima kuwepo na hali ya urithi, kwa sababu mapacha huwa hawatokei bila Kuwepo na historia ya urithi kwenye ukoo. Hasa hali hii inaweza isiwepo kwenye historia ya mama na baba, lakini ukirudi nyuma kabisa unaweza kukuta pengine babu, bibi au pengine wazazi wao huko nyuma walikuwepo na hali ya mapacha. Sasa mapacha wako aina mbili kuu. Wale mapacha ambao wamezaliwa kutoka kwenye yai moja ambao tunaita identical twins, na wale mapacha ambao wamezaliwa kutoka kwenye mayai tofauti, hawa wanaitwa fraternal twins. Sasa kinachotokea kwa mfano kwenye identical twins, wale mapacha ambao wanazaliwa wanafanana, kinachotokea mara nyingi ni kwamba baada ya yai kurutubishwa na mbegu ya kiume, kwa sababu ya sababu za kifamilia, lile yai ambalo limerutubishwa na mbegu ya kiume huanza kujigawa. Sasa ni kwa nini linajigawa? Hiyo ni kitu ambacho sisi wenyewe wanasayansi bado hatujagundua. Unaona, eh? Lakini kuna vitu au kuna vitu vinajitokeza, lile yai linaanza kujigawa, na linapoanza kujigawa inategemea linajigawa kwa mara ngapi. Likijigawa mara mbili, manake huyo utaishia kupata mapacha wawili. Ikijigawa mara nne, unaweza kuishia kupata mapacha wanne. Na pia inategemea ni wakati gani ile yai linaanza kujigawa. Limejigawa kabla halijaanza kujitunga kwenye kizazi au limejigawa baada ya kujitunga kwenye kizazi. Na hapa tunapata aina mbalimbali za mapacha ambao wanafanana, ambapo nisingependa kuzungumzia kuhusu swala hilo, naona liko ndani sana. Lakini pia kuna hawa mapacha ambao tunaita fraternal twins. Hawa ni mapacha ambao wanajitokeza baada ya mama kuweza kutoa mayai mawili. Yai la kushoto linatoka na yai la kulia linatoka. Maanake kumbuka mama na ovari mbili. Kwa hiyo ovari moja inatoa yai na ovari nyingine inatoa yai. Sasa zile mbegu zinapokuja, moja inakwenda kwenye yai jingine, moja inakwenda kwenye yai jingine. Pale unapata sasa mapacha, unaita mapacha wa nje. Katika hii fraternal twins nimesema ni mapacha ambao sio wa kufanana kwa maana kwamba sio hawajatoka kwenye yai moja, lakini kuna uwezekano mkubwa wa mapacha wao ambao wametoka kwenye mayai tofauti wakafanana kabisa. Lakini ukiangalia ni kwamba wametoka kwenye mifuko tofauti tofauti ya uzazi wakati wa kujifungua, lakini unapowaona kwa nje baadaye unakuta wamefanana. Kwa hiyo kitendo cha kujua kama hawa ni mapacha identical ama waliofanana au sio identical, huwezi ukatambua kwa kuangalia mazingira ya nje. Ni daktari pale wakati wa kujifungua ndipo anaweza kuzungumza hawa ni mapacha wa aina gani, kwa sababu pale unapojifungua ndio daktari anajua hawa wametoka kwenye mifuko ya aina gani, ndio unaweza ukaeleza hawa ni mapacha identical au ni mapacha sio identical. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo mapacha yanaweza kupatikana, na si position na si wakati na si mara ngapi ya hilo tendo.
Linda afya yako. Uwe afya yako. Linda afya yako.
Sasa kujibu swali lake, labda nizungumze kisayansi kidogo. Kwa ujumla wanawake tumeweka kwenye makundi makuu matatu kulingana na zile siku zao ambazo wanaingia kwenye kila mwezi. Wako kwenye makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni lile kundi ambalo linaona siku zao kila baada ya siku 28. Na hili ndio kundi ambalo kwa kweli lina watu wengi zaidi kwenye jamii. Lakini pia kuna kundi jingine ambalo linaona siku zake kila baada ya siku 35, kwamba mtu akiona siku yake leo inachukua siku 35 kuweza kuona siku zake zingine. Lakini pia kuna kundi ambalo ni la mwisho, hili linaona siku zake kila baada ya siku 21. Na hawa wako wachache kwa kweli. Sasa makundi yote haya yapo kwenye jamii, lakini kuna wakati mwingine unakuta watu wengine hawako kwenye kundi lolote nililozungumza hapo Dr. Isaac. Wenyewe wanakuwa labda pengine wanaona siku zao katika mfumo ambao sio wa regular. Sasa hiyo ni tatizo. Sisi kwetu hilo ni tatizo, na kama utakuwa unaanza siku zako katika siku ambazo ni nje katika kundi nililozungumza hili, ina maana sasa lazima tuangalie ni kwa nini wewe unaona siku zako katika mazingira hayo. Na hivyo ndivyo tunavyotakiwa kujua. Sasa katika kulijibu swali lake, ukiangalia kisayansi katika makundi yote niliyozungumza Dr. Isaac, makundi yote haya yana mzunguko kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Tunaita menstrual cycle. Umenielewa eh?
Sasa katika hiyo menstrual cycle tunayozungumzia, ambayo ni mzunguko kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya unapoona period yako ya pili au nyingine inayofuata, kuna sehemu kubwa tatu katika ule mzunguko. Makundi yote tunayosema ya siku 35, ya siku 28 na siku 21. Yote yana mzunguko ambao umegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Sasa hii ni vyema kufahamu ili tuweze kujua ni siku gani ambayo ni hatari au mtu yuko kwenye hali ya kupata ujauzito katika mzunguko mzima. Sasa ukiangalia sehemu ya kwanza ya mzunguko ndio kwa kitaalamu tunaita follicular phase, ambapo mayai yanakuwa yanaanza kutengenezwa kwenye ovary. Hiyo ndio sehemu ya kwanza kabisa katika mzunguko, na ile inaanza baada ya kuona siku zako za period hiyo. Unaona, unaanza ile phase ambayo tunaita follicular phase, kipindi ambacho mwili unatengeneza mayai yake. Na kutoka hapo kuna yai moja tu ambayo itafanikiwa kuweza kukua na tayari kutolewa kwenye ovary kwa ajili ya kurutubishwa na mbegu ya kiume. Sasa hiyo ni sehemu ya kwanza ya mzunguko. Lakini sehemu ya pili ya mzunguko ni ile siku ambapo sasa yai liko tayari limeshakuwa, sasa linatoka kwa ajili ya kurutubishwa na pengine na mbegu ya kiume na kufanya kitu tunaita zygote, mtoto. Sasa hiyo ndio sehemu ya pili ambayo tunaita ovulation. Na sehemu ya mwisho ya mzunguko kwa kitaalamu tunaita secretory phase. Sasa hii ni sehemu ambayo mwili unajiandaa. Manake mwili unakuwa ushajua sasa yai limeshakutana na mbegu ya kiume, limeshatengeneza mtoto. Sasa yule mtoto inabidi akae kwenye mazingira ambayo yatamwezesha ile mimba kukua. Ndio tunaita secretory phase, ambapo mwili unakuwa unatengeneza baadhi ya vitu ambavyo vinasaidia yule mtoto aliyofanyika kwenda kukua vizuri. Sasa hii secretory phase ndio siku ambayo ni kwa urefu wake inafanana katika mizunguko yote tunayozungumza. Yenyewe inachukua siku 14. Hapo ndugu mtazamaji, nitapenda unisikize vizuri zaidi kwa sababu nilikuwa nazungumza sayansi, sasa tunakwenda kujibu ile swali. Kwa hiyo siku 14 kwa kila mzunguko niliozungumza, mizunguko ya siku 35, mizunguko ya siku 28, mizunguko ya 21. Hii siku 14 ambayo ni ile secretory phase, siku ambapo mwili unajiandaa kupokea kile kiumbe, huwa inafanana. Sasa basi ikishafanana ni siku 14. Kwa hiyo wewe ukiwa ni mtu wa mzunguko wa siku 35, ukichukua 35 ukatoa siku 14, maana utapata siku 21. Kwa hiyo ina maana wewe kwa mtu ambaye una mzunguko wa siku 35, siku ambayo wewe una nafasi ya kupata ujauzito ni siku ya ngapi? Ya 21. Ukiwa wewe ni mtu wa mzunguko wa siku 28, unatoa ile siku 14, siku 14 unapata siku ngapi? 14. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana mzunguko wa siku 28, siku yake ya kupata ujauzito ni siku ya 14. Tunachukua 28 tunatoa 14. Na ukiwa ni mtu wa mzunguko wa siku 21, vile vile tutachukua siku 21, tukitoa siku 14, ina maana wewe utapata nafasi kubwa ya kupata ujauzito siku ya 7, 21 toa 7. Kwa hiyo ndugu mtazamaji aliuliza swali letu, inabidi afanye utafiti kidogo kuweza kujua yeye ni mzunguko gani ambao anakuwa anaupata kila mara. Alafu anatoa 14 ndio anajua ni siku gani ambapo yuko kwenye nafasi kubwa ya kupata ujauzito.
Ijue afya yako.
Hayo yalikuwa ni majibu machache tu kutoka kwenye maswali yako machache sana ambayo uliyauliza. Maswali bado yako mengi na Dr. Bakengesa alitupa majibu ya maswali yote uliyoyauliza. Leo hii hatutoweza kuyatoa majibu yote, ila wiki ijayo tutaendelea kukupa majibu ya maswali mengine ambayo uliyauliza. Usiache kuangalia sehemu hii ya kwanza na izungumzia maswali na majibu kwa majibu mengine kutoka kwa mtaalamu wetu Dr. Victor Bakengesa.
Ijue afya yako.
Karibu kwenye sehemu yetu ya pili ya AfyaCheck, ambapo sehemu hii ya pili ya AfyaCheck inanitoa mimi hapa nilipo, alafu ninavaa koti langu, nachukua na stethoscope yangu na kwenda moja kwa moja darasani, na pia na kuchukua wewe, kwa sababu siendi peke yangu, na kuchukua na wewe, tunaenda moja kwa moja darasani. Na silabasi yetu msimu huu basi inatupeleka taratibu kabisa kwa kufata misingi yote ambayo mimi niliifuata nilipokuwa darasani. Kwa Kwa kifupi, tunaanzia pale uhai ulipoanzia. Tunaanza kumzungumzia mtoto tangu anatengenezwa mpaka anakuwa mtu mzima. Twende taratibu kwa sababu darasa ni sehemu muhimu sana ambayo ninaamini kabisa kwamba wewe ukifahamu basi zile tripu zako za kwenda hospitali zitapungua, kwa sababu vitu vingine vitakavyokuwa vinatokea utakuwa unavifahamu kwa sababu ulishaviona darasani. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi, chukua kalamu na karatasi, alafu fanya hivi, twende darasani.
Ijue afya yako.
Mtazamaji wa AfyaCheck, karibu kwenye sehemu nyingine ya darasa ambapo tunakupeleka moja kwa moja darasani kujifunza yale mambo mawili matatu ambayo tunaamini kabisa kwamba unastahili kuyafahamu. Yes, kuna dini na yes, kuna sayansi. Na sisi tukaamua kukaa kwenye sayansi kidogo na kuangalia pale ambapo mwanadamu ameanzia. Na kikubwa ambacho tuliangalia, tulijaribu kumwangalia mtu huyu alipoanzia. Tukamtazama mwanamke. Tukajaribu kuangalia kile ambacho kinatokea pale kwenye sehemu halisi ambayo tunasema ndio uhai unapoanzia, yani kwenye nyumba ya uzazi.
Ijue afya yako.
Leo hii basi kwa kifupi tutajaribu kuangalia kuanzia pale ambapo yai na mbegu zinaungana mpaka wiki ya 4. Ni vitu gani ambavyo huwa vinatokea? Ni nini ambacho huwa kinaendelea na ni yapi ambayo huwa yanafanyika? Lengo letu ni lile lile tu, kuhakikisha kwamba labda ikiwezekana siku moja na wewe unakuja kuwa mtaalamu kama mimi au kama yule daktari ambaye umezoea kwenda kumuona, na ikiwezekana uweze kujicontrol huko ulipo na kuzuia maradhi mbalimbali ambayo yanaweza kuhatarisha yule mtoto wako aliyokuwa tumboni. Hilo ndo lengo la AfyaCheck Darasa. Karibu kwenye AfyaCheck Darasa.
Ijue afya yako.
Sasa leo hii nataka kidogo tuende mbele na kuangalia kile kinachoendelea ndani ya kizygote.
Ijue afya yako.
Wataalamu wamesema kwamba inapotimia masaa 24 hadi 30 toka pale ambapo kizygote kimetengenezwa, huwaga kizygote kile kinagawanyika, yani chembe hai ambayo ipo ndani ya kizygote inagawanyika na kuwa mbili, ambazo hizo mbili zinagawanyika na kuwa 4, 4 zinagawanyika na kuwa 16, na mbele na mbele na mbele mpaka zinakuja kuwa mamilioni ya chembe hai. Hiki ni kitu muhimu sana kwa sababu tunapozungumzia kizygote kugawanyika, tunazungumzia mwanadamu anavyotengenezwa. Kwa sababu hapo utakuja kugundua baadaye, tutakuja kuzungumza kwamba ndio hapo mapacha wanapotokea na vitu vingine vyote vinapotokea.
Ijue afya yako.
Wakati mabadiliko haya yanatokea kwenye zygote, yani pale ambapo chembe hai inagawanyika na kuwa nyingi, wakati huo huo kunatokea kitu kingine ambacho ni muhimu sana tukifahamu. Nacho hiki si kingine bali ni kichocheo ambacho kina uwezo kutumika kugundua kama mtu ni mjamzito ama la. Kichocheo hiki au kwa lugha ya kitaalamu hormone kinaitwa early pregnancy factor. Early pregnancy factor inatokaga katika kipindi cha masaa 24 hadi 48 toka zygote ilipotengenezwa. Yaani kipindi kile kile ambapo chembe hai inagawanyika na yenyewe inakuwa imetoka kichocheo hiki. Kichocheo hiki kinaweza kupimwa, lakini si kwa kipimo ambacho tumezoea kukiona kile cha kawaida tulichokiona, hapana, bali kwa kutumia damu na vipimo vingine ambavyo kwa sasa hivi inawezekana kabisa kwenye nchi yetu labda havijafika au kama vimefika ni gharama sana kuvitumia. Early pregnancy factor ni muhimu sana kwa sababu kichocheo hiki ndio kinachosababisha mwili wako utulie kabisa na kugundua kwamba kinakuja kiumbe kingine, na hivyo isifanye uamuzi wowote mbaya wa kuweza kuzuia kiumbe kile kisikue. Uwepo wa early pregnant factor unasababisha mwili wako wewe ubadilike na kuweza kupokea kiumbe hiki kipya ambacho kinaanza kutengenezwa. Kumbuka pale zygote ilipoanza kugawanyika ndipo hapo mtoto alipoanza kutengenezwa. Na mtoto anapotengenezwa, mwili unaweza ukatambua vitu vya aina mbili. Kwanza, unaweza ukatambua kama ni mgeni ambaye mwili haujampokea, au unaweza ukatambua kama ni kitu kibaya sana ambacho kimeingia mwilini. Sasa kinachotokea ni kwamba early pregnancy factor inachofanya ni kuambia mwili wako kwamba bwana, kilichoingia ni kitu salama sana, tunatakiwa tukitunze na tukikuze.
Kwa hiyo early pregnancy factor inachofanya, inajaribu kuongoza mwili uweze kuangalia namna ambavyo utaweza kukilea kiumbe kile kwa kuzima vitu fulani fulani ambavyo ni muhimu sana kwa mwili, kwa kulinda mwili na kuwasha vitu vingine ambavyo vitasaidia kukuza kiumbe kile, kukipa mazingira mazuri na kukipa nafasi kiweze kukua na kuendelea.
Ijue afya yako.
Wakati early pregnancy factor inatengenezwa, kumbuka chembe hai zile zinaendelea kugawanyika, na kinachotokea pale kinakuwa ni kitu kimoja kama mpira vile. Ukiangalia lile gozi, basi ndio kinatokea kitu kile kile, yani kinakuwa ni seli zimeungana ungana zimetengeneza kitu kimoja cha duara. Kitaalam kitu hiki kinaitwa morula. Sasa ile morula ambayo tulizungumzia mwanzo, ambayo ni sehemu pia bado ya embryo. Kumbuka tulizungumzia embryo wiki iliyopita, tukasema kwamba embryo ni kile kiumbe kinachotokea baada ya yai na mbegu kuungana mpaka wiki 8. Sasa hivi inapofikia kwamba zimegawanyika zile chembe hai zikawa kama mfumo kama wa mpira hivi, basi huwa inaitwa morula. Sasa ule mgawanyiko unapoendelea, kinachokuwa kimetengenezwa pale, ile embryo inaitwa jina la blastocyst. Na hiyo hii inakuwa tofauti na ile ya mwanzo, yani morula, kwa sababu inakuwa ina vitu vikubwa viwili. Kwanza inakuwa ina kanafasi ambako kametengenezwa, kitaalam kanaitwa cavity, pamoja na sehemu nyingine iliyobaki.
Ijue afya yako.
Kabla hatujaendelea mbele na kufahamishana mambo mengine ambayo yanaendelea, ningependa kwanza tukumbushane kitu kimoja. Tumezungumzia vitu vingi sana ambavyo vimetokea. Tumezungumza mambo mengi ambayo yanabadilika. Kitu kimoja ambacho inabidi tukumbushane ni kwamba mambo yote haya yanatokea katikati, sawa, ya ovaries na nyumba ya uzazi, mahali ambapo yai na mbegu zilikutana. Tulisema kwamba yai linatupiwa kwenye mirija ambayo kwa kitaalamu inaitwa fallopian tubes, na pale ndipo ambapo mbegu zinakutana nayo. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kile ambacho kinatengenezwa baada ya muungano ule huwa kinaanza kutembea taratibu, kikiwa kinapitiliza huko kwa ndani ya mrija, kikielekea moja kwa moja kwenye nyumba ya uzazi.
Ijue afya yako.
Baada ya kukumbushana hilo, naomba tuanzie kutoka hapa sasa. Kumbe haya mambo yalitokea katika mirija. Sasa kwenye mirija baada ya muungano ule, sasa kinachotokea ni kwamba kile kimpira ambacho nikitengeneza, yani morula, sijui blastocyst, sijui na nini, waga vinaendelea kutiririka vikiwa vinatembea kuelekea kwenye nyumba ya uzazi. Sasa katika kipindi cha siku 6 mpaka siku 10 hadi 12 lazima mpira huu au matokeo haya au kiumbe hiki kiwe kimeshafika kwenye nyumba ya uzazi. Na kinapofika pale kwenye nyumba ya uzazi, kinachofanyika ni kwamba huwa kinaenda kinajishikiza kwenye kuta za nyumba ya uzazi, kitendo ambacho kitaalam kinaitwa implantation. Hiki ni muhimu sana kutokea, na kama nilivyosema kwamba kinatokea kati ya siku 6 mpaka siku 10 hadi 12. Zikipitiliza siku 12, maana yake imepitiliza muda mrefu sana, na inaweza likaanguka ikaenda kujishika sehemu ambayo haikutakiwa. Kwa kati ya siku 6 na siku 12 lazima iwe imejishikiza kwenye kuta za nyumba ya uzazi. Na zinapojishikiza, kumbuka hii bado inaitwa blastocyst, haijabadilika. Ni kwamba ile blastocyst inakuwa ina kuta za nje. Sasa ile kuta ya nje ile mojawapo inachofanya ni kwamba inajishikiza na kuanza kutengeneza kitu ambacho baadaye tunakuja kukiita kondo la nyuma au placenta. Lakini pia kipindi ambapo safari hii inaendelea, ile blastocyst inatoa vichocheo vingine zaidi ya vile tulivyosema mwanzo vya early pregnancy factor. Inatoa vichocheo vingine ambavyo kitaalam vinaitwa human chorionic gonadotrophin au kwa kifupi HCG, ambayo hichi ni kichocheo ambacho watu wengi tunakifahamu kwa sababu kichocheo hiki kinapotoka ndipo wewe unakuwa na uwezo wa kujipima ujauzito. Kile kipimo chetu ambacho tumezoea sana kukinunua pharmacy kile, najua unakijua, basi kile kinakupimaga kichocheo hiki.
Ijue afya yako.
Kumbuka tumesema kwamba hiki kitendo kinachotakiwa kifanyike kati ya siku 6 hadi 10, zikizidi sana siku 12.
Maana yake utakumbuka hata tukienda kwenye masaa ni kwamba huyu embryo bado anaitwa blastocyst, akiwa na vile vitu ambavyo tulivisema, yani cavity pamoja na inner cell mass na nini zote zinakuwepo. Sasa kinachotokea ni kwamba wakati safari hii inaendelea, ile blastocyst inatengeneza ukuta wa nje, ambao huu ukuta wa nje unajishikiza pale kwenye ukuta wa nyumba ya uzazi. Alafu unapojishikiza unakuja kutengeneza kitu ambacho baadaye kinaitwa kondo la nyuma au kitaalam placenta. Placenta ni kitu muhimu sana kwa sababu placenta au kondo la nyuma ndio kitu ambacho kinamuunganisha, kiunganishi pekee kinachokuja kuwepo kati ya mama na mtoto wake au kiumbe ambacho kipo kwenye nyumba ya uzazi. Yaani kwa kifupi, kile kitu ambacho kipo kwenye nyumba ya uzazi kinakuwa hakiwezi kufanya kitu chochote mpaka ili kondo la nyuma liwe limekamilika na liweze kuunganisha hicho kiumbe kilichokuwa ndani ya nyumba ya uzazi na mazingira ya nje ambayo ni mama yake ambaye amembeba. Kondo la nyuma au placenta linafanya kazi.
Sorry, sorry, konde la nyuma, kamera ya action.
Kondo la nyuma au placenta lina kazi kubwa sana. Kwa kifupi, ndio sababu hata kile kiumbe kinaishi. Kondo la nyuma linafanya kazi kubwa mbili. Moja ni kumuunganisha yule mtoto na mama yake, lakini pia ni kuhakikisha kwamba huyu mtoto anaendelea kuishi. Inamuunganishaje sasa? Kondo la nyuma linakuwa lina mishipa ya damu ambayo hii kazi yake ni kusafirisha damu kutoka sehemu moja kwenda nyingine, likijaribu kupitisha damu ile kwenye sehemu ambapo damu ile inaweza kusafishwa. Kumbuka mtoto bado, hizi bado ni siku 10 na yaani hajakuwa hata mtoto mtu ambaye anaweza kusema anaweza kujitegemea. Kwa hiyo inategemea zaidi ili kondo la nyuma liweze kufanya mambo yote. Inasafirisha damu, inapitisha hewa safi, inatoa uchafu na kufanya shughuli zote ambazo zinahitajika kufanyika kuhakikisha kwamba kiumbe hiki kinaishi. Kondo la nyuma sio tu kwamba linafanya kazi hizi, lakini pia linafanya kazi hizi kwa ubora wa hali ya juu, ikihakikisha kwamba damu ya mama kamwe haikutani na damu ya mtoto. Ingawa kondo la nyuma linapitisha damu. Kuna sayansi ya hali ya juu ambayo inafanyika hapo kuhakikisha vitu hivi havikutani, lakini vinabadilishana vitu muhimu. Kwa mfano, mtoto anapokuwa tumboni, tunajua hawezi kupumua. Anapataje sasa hewa safi? Hewa safi hii huwa inatoka kwa mama ambaye yeye anapumua nje. Alafu ile hewa safi inaingia kwenye damu, inasafirishwa na damu. Ikifika kwenye eneo ambalo kondo la nyuma lipo, basi kinachotokea pale ni mabadilishano ya hewa safi na hewa chafu bila damu kukutana. Ukitaka kufahamu kwamba kondo la nyuma linafanya kazi kiasi gani, basi wewe unaweza ukaenda kwenye ile ICU au ile wanahitaji ile wodi ya watu mahututi, kile kitengo cha watu mahututi, na vifaa vyote utakavyovikuta pale ambavyo kazi yake ni kujaribu kuangalia uhai wa huyu mwanadamu unaendelea kuwepo, havijafikia hata robo ya kazi ambayo placenta inafanya. Kondo la nyuma pia linafanya kazi nyingine moja kubwa sana, na hiyo si nyingine bali ni kuhakikisha kwamba damu ambayo inaenda kwa mtoto inakuwa haina sumu, haina madawa, haina vitu vyote ambavyo vinaweza vikamdhuru mtoto. Lakini kama mtoto anaumwa, basi mama anaweza kanywa dawa na ikapita ikaweza kumfikia mtoto bila kumletea madhara yoyote. Hili ni kondo la nyuma na ni muhimu sana kulifahamu kwa sababu hii ndio kitu muhimu sana ambacho kinamkutanisha mtoto. Kutoka kwenye kondo la nyuma mpaka kwa mtoto, kitu ambacho kinamuunganisha watu wengi wanakiita kitovu au kwa kitaalam kinaitwa umbilical cord, ambayo hii sasa kwa wale ambao wameshazaa na wameshajifungua wanajua kwamba unapojifungua mtoto akishatoka, basi baadaye wanakuja daktari anakufunga na kufunga au nesi, alafu anakata. Sasa kile kitovu kile ndio kinamuunganisha mtoto pamoja na lile kondo la nyuma ambalo linatengenezwa kama nilivyosema kwamba sasa hivi pale kwenye ukuta wa nyumba ya uzazi.
Ijue afya yako.
Hilo lilikuwa ni darasa letu la leo. Natumai umejifunza jambo. Tutaenda taratibu kwa sababu tuko pamoja msimu mzima. Wewe usijali, wewe andika tu hizo notes. Wiki ijayo muda kama huu tutaendelea na sehemu nyingine ya darasa, na ninaamini kabisa kwamba ukichukua ulichojifunza leo na utakachojifunza wiki ijayo utaendelea kuwa mtaalamu, na siku moja utakuja hapa utafanya afya check mwenyewe, kwa sababu hilo ndio lengo letu. Kinachofuata sasa hivi ni kwa sisi kutoka hapa kuja moja kwa moja hapo unapoishi wewe. Hii ni sehemu ya tatu ya Afya Check, inaitwa Afya Check Mtaani.
Kikubwa tunachokifanya kwenye AfyaCheck Mtaani ni kujaribu kuangalia mazingira yako na afya yako kwa ujumla. Tunajaribu kukufahamisha vitu ambavyo tunaamini inawezekana vinasababisha wewe upate matatizo ya kiafya hayo ambayo umekuwa ukiyapata. Na leo hii kwenye sehemu yetu ya AfyaCheck Mtaani tuliitwa eneo moja la Mabibo, ambapo hapo tuliambiwa kuna matatizo makubwa kabisa ya kiafya. Hebu twende mimi na wewe tukaangalie hasa hasa mtaani kwetu huko Mabibo kuna nini leo hii. AfyaCheck Mtaani leo hii basi imetuleta moja kwa moja mpaka eneo la Mabibo, eneo ambalo wakazi wengi wa Mabibo wanapenda kuliita jina la Mabibo Beach. Eneo hili basi, kwa nini linaitwa Mabibo Beach? Ni kwa sababu kunapatikana mabwawa sita, mabwawa ambayo yalitengenezwa zamani kwa sababu maalum kabisa ya kukusanya maji taka kutoka kwenye viwanda mbalimbali ambavyo vipo Dar es Salaam. Kikubwa ambacho kimesababisha tukafika hapa ni kwamba toka kipindi ambapo mabwawa haya yametengenezwa mpaka leo hii wakazi wengi sana wamekuja kujenga maeneo ya karibu na hapa. Na kikubwa ambacho tunafahamu kinaweza kutokea ni kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa kupatikana maradhi na madhara mbalimbali ambayo yanaweza kutokana na maji haya. Kwa elimu tulionayo tunafahamu kwamba kunapatikana maradhi mengi sana kwenye maji. Maji ambayo yamekaa kama hivi yanaweza kawa yanakusanya wadudu wengi ambao wanaweza kuleta madhara. Sasa leo hii tunataka tufahamu ni kitu gani ambacho kinaweza kufanyika ili kuwasaidia wananchi ambao wanaishi mazingira haya kuweza kujizuia na madhara ambayo yanaweza kutokana na maji haya. Achilia mbali kwamba maji haya yanakuwa yamebeba kemikali ambazo inawezekana si nzuri, pia inawezekana yakawa yana maradhi. Sasa leo hii nataka tuzungumze na ndugu zetu ambao wapo hapa, ambao wanaweza kutuambia ni jinsi gani ambavyo wakazi wanaoishi maeneo haya wanaweza kujizuia na maradhi mbalimbali au madhara mbalimbali ambayo yanaweza kutokana na uwepo wa maji haya ambayo kwa namna moja au nyingine basi yametoka kwenye viwanda ambavyo vina kemikali pamoja na mambo mengine ambayo inawezekana yakawa yana madhara kwa mwanadamu.
Kutokana na kuumwa kwangu kulisababishwa na haya mabwawa na maji ya mabwawa haya.
Wewe ulijuaje kama kulisababishwa na mabwawa?
Kwa sababu kipindi nipo mtoto mdogo na watoto wenzangu tulikuwa tunacheza kwenye mabwawa haya. Enzi hizo yalikuwa yamepasuka, kulikuwa kuna chemba ambazo zilikuwa zinapitisha maji. Sometimes yale maji yalikuwa yana rangi nyeupe ambayo yanaweza kukuvutia hata wewe kwamba ukayachezea kwamba kwa kunawa. Sometimes yanakuwa na rangi tofauti tofauti. Sasa alivyokuwa na rangi nyeupe, kwa kweli sisi na watoto wenzangu tulikuwa tunaoga maji hayo kwa kipindi hicho bila kuelewa athari zake na madhara yake hapo baadaye. Lakini baadaye athari zake na madhara yake ikawa ni kuumwa, kutoka na vipele mwili mzima, magonjwa ya ngozi inabanduka yenyewe kutokana na mabwawa haya.
Zaidi ya magonjwa ya ngozi kuna magonjwa mengine ambayo uliyapata ulipokuwa mtoto?
Magonjwa ya mlipuko kama malaria yapo, kusababishwa na mbu wanaotoka maeneo haya. Naweza kusema kama sasa hivi ndio kwa wao wanavyoona kidogo wameimprove kwenye kutengeneza mabwawa, lakini naona bado, yani bado kabisa, kutokana na magonjwa bado yapo na bado matatizo mengi, hasa kwanza misiba, kufa kwa watu, wanakufa sana kupitia mabwawa haya. Achilia mbali wanaojiua wenyewe na wanaotolewa huko wanakuja kutupwa hapa. Na madhara yake kwamba mtu anapotumbukia kwenye bwawa hili akikaa kuanzia chini ya masaa 5 na kuendelea, anabadilika na ananuka vibaya sana, yani huwezi kujua kama ni binadamu wa kawaida kupitia maji haya. Anabadilika kabisa ngozi, yani kiasi kwamba mtu ukimshika, yani ngozi yake inabanduka kupitia maji haya na mabwawa haya na makemikali hatari ya maji haya yanayotoka kiwandani. Sisi kwa kweli nyumba yetu bwana hatujapeleka pipe yote kupitia kwenye mabwawa haya, ila kuna nyumba baadhi zipo ambazo zimepeleka pipe kutoka kwenye nyumba yao kwenye chemba zao kuleta hapa, zipo.
Kipindiko mabwawa yalikuwa yanatumika kwa viwanda tu peke yake, yani kutoka maji kutoka machafu kutoka Urafiki, Fishnet ndio kwa yanatumika kwa kipindi hiko. Nilikuwa naendelea kuishi, mabwawa yaliongezeka na kuongezeka kwake kama mabwawa kumwagia vinyesi vya mavi, yakaja wananchi wakashikwa na, yani kutokana na milipuko ya magonjwa, wananchi ilibidi wayavunje yale mabwawa tipu ya kwanza. Malaria, maradhi ya ajabu ajabu tu, malaria nini, unajua vitu kama hivyo, kwa sababu sehemu ambayo chafu kama hii milipuko inatokea magonjwa kama malaria, kwa sababu mbu ziko nyingi na baadhi ya maradhi mengine ambayo tunakuwa tuyafahamu, lakini binadamu anakuwa anaathirika kutokana na hali halisi hapa.
Hiyo Ilikuwa ni sehemu yetu ya tatu na ya mwisho ya kipindi chetu cha Afya Check cha leo, ambapo tulikwenda mtaani. Kikubwa ambacho tunatakiwa tukifanye sasa hivi ni wewe ufahamu kwamba kipindi hiki ni cha kwako wewe, na unachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kwa wewe kuwasiliana na sisi kwa maoni au maswali ili kuhakikisha huu msemo wetu kwamba kipindi ni cha kwako unafikiwa. Unawezaje kufanya hivyo? Basi ni rahisi sana. Cha kwanza, hebu ingia kwenye website yetu, mtandao wetu www.afyacheck.co.tz, alafu tuandikie. Ukiona hapo pia ngumu, hebu ingia kwenye Facebook page www.facebook.com, alafu weka mstari hivi, alafu andika Afya Check. Hapo utatupata. Pia unaweza kuingia kwenye mtandao wa Twitter www.twitter.com/afyacheckonline. Kote unaweza ukatupata. Kama bado hiyo bado ni tatizo, unaweza kuwasiliana na sisi pia kupitia namba yako ya simu, kupitia simu yako ya mkononi kwa kuandika neno lifuatalo. Andika neno afya, andika ujumbe wako, alafu tutumie sisi kupitia 15678. Vyote hivyo vitatufikishia sisi ujumbe wako, maoni yako na maswali yako yote, na sisi tutapata kazi ya kukutafutia wewe majibu ya maswali hayo na kukuletea hapa hapa muda huu huu siku kama hii hii. Karibu tena wiki ijayo kwenye Afya Check. Kumbuka, afya yako iko mikononi mwako.
Akili na mwili wangu muhimu vikiwa safi, afya bora wajibu wangu, pia na kwako jirani. Iko mikononi mwako, itunze mazingira yako kwa afya yako. Iko mikononi mwako, itunze. Elimika juu ya afya yako.